Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Oh yeah, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunaiweka. Na hii ni e-trending, stories zote kali ambazo zinakuwa zina trend basi unazipata kupitia Rick Media na e-trending. So kuna story ambayo imetufikia mezani ama kitu ambacho kinaendelea na tunakiona kupitia Instagram pale. Jana ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz tarehe 2 mwezi wa 10. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia vile furaha ikaongezeka zaidi baada ya mpenzi wake Tanasha kujifungua mtoto, na huyu anakuwa ni mtoto wa 4 kwa Diamond, ambapo ana watoto wengine watatu kutoka kwa mama tofauti ambao ni Zari pamoja na Hamisa. So kama kawaida tumekuwa tukiona watu maarufu na hata wasio maarufu wana support ama wana waposti wasanii ambao wanakuwa wanawakubali. So jana ilikuwa ni birthday ya Diamond na wanamuziki, watangazaji na watu tofauti tofauti waliweza kumuish kupitia page zao, wengine Instagram, wengine Facebook, wengine WhatsApp na sehemu zingine. Tulizoea kumuona Harmonize kipindi yuko WCB alikuwa akimuish Diamond, labda kwa sababu alikuwa WCB, lakini pia vile vile kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kwamba birthday ya Diamond na Harmonize ni walikuwa wanafanya siku sawa ambayo ilikuwa ni tarehe 2, lakini baadaye Harmonize akaja akabadilisha tarehe yake ya kuzaliwa. Hatufahamu niweza kufanya hivyo, labda mwanzoni alikuwa hajui tarehe yake ya kuzaliwa ni lini na vitu kama hivyo, lakini walikuwa wanashare birthday kipindi cha nyuma, walikuwa wanafanya birthday pamoja, walikuwa wanapostiana na vitu kama hivyo. Labda huenda ilikuwa ni ile kumpush kimuziki, watu waweze kumtazama sana, watu waweze kumfuatilia, kwa sababu kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa akifananishwa na Diamond sana, kuanzia kwenye uimbaji, uvaaji, swag zake zote zile alikuwa akifananishwa sana na Diamond. So huenda labda walitengeneza hiyo tarehe ili watu waendelee kumfuatilia Harmonize kwa sana. So ilikuwa ni hivyo, Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anampost Diamond na vitu kama hivyo. So jana ilikuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Harmonize hakuweza kumpost Diamond katika siku yake ya kuzaliwa, kumuishi na vitu kama hivyo. Kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa WCB, lakini bado hajathibitisha kutoka yeye, ila uongozi wa WCB uliweza kusema kwamba Harmonize ameandika barua na anataka kujiondoa WCB. So upande wa pili wa Harmonize hatukuweza kuhusikia na wala hajaongea chochote kuhusiana na yeye kujitoa WCB, japo tumekuwa tukiona vitu ambavyo anavifanya vinaashiria kwamba huyu jamaa hayuko tena WCB. So jana hakuweza kumpost Diamond, na post yake ya mwisho kabla ya jana aliposti tu tangazo ile ya show yake ya One Dance Africa ambayo ndo alipost, lakini ilipofika jana watu wakategemea kwamba Harmonize angeweza kumpost Diamond, lakini cha kushangaza ni kwamba aliposti tu picha yake, picha kali tu ambayo amevaa suti pale na kuandika kwamba new, alafu akaweka emoji zile za ala za muziki, alafu akaandika anytime soon. Kwa hiyo inamaanisha kwamba new music anytime soon, na ni muda mrefu toka Harmonize ameweza kutoa ngoma, kwa hiyo ni very soon anaweza kudondosha mkwaju wake wowote ambao ni mpya, na hapo ndo tutakapojua kwamba Harmonize bado yuko WCB ama ametoka na yuko katika management nyingine. So aliweza kuposti picha hiyo na maswali yakawa mengi sana kutoka kwa mashabiki zake. Watu wanamuuliza kwa nini humpost Diamond? Tulijua utamposti, kwa nini hivi? Maswali yamekuwa mengi mengi sana. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba beef limekolea au hata kama hakuna beef. Unajua hawa ni washikaji, na Harmonize alikuwa ni mtu ambaye toka tetesi zimeanza kusikika kwamba amejitoa WCB, yeye alikuwa ni mtu ambaye ana show love sana. Alikuwa ana post covers za nyimbo za wasanii wa WCB, amekuwa akisupport, ana post kila mtu, alikuwa ana post ngoma za kina Rayvanny, kina Mbosso, Lava Lava, Diamond na vitu kama hivyo. Lakini wao design kama walikuwa hawarudishi ile love kwa Harmonize, wakawa hawampost na vitu kama hivyo. So huenda Harmonize alichoka kufanya vile na kuona kwamba hapati ile love ambayo yeye anawapatia wenzake. That's why labda jana hakuweza kumpost wala kumwish Kumuishi Diamond ambaye ni mtu ambaye amemtoa mbali sana, kwa sababu yeye ndo alimchukua na kumweka pale katika lebo ya WCB na ndo alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ya WCB mpaka akafikia hapo ambako amefika. So Diamond ana mchango mkubwa sana katika ukuaji wa Harmonize, sio kimuziki tu lakini pia hata kimaisha, kihali ya maisha. Diamond ana mchango mkubwa sana kwake. So maswali yamekuwa mengi kutoka kwa mashabiki kwamba why haumpost Diamond, kwa nini humuishi? Hatuwezi kujua, huenda alimtafuta kwenye simu na kumuishi na kumpa hongera kwa kupata mtoto mwingine na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu tulishazoeshwa kuonyeshwa kupitia mitandao ya kijamii, kwa hiyo mashabiki tumekuwa na shauku ya kuona kwamba mbona haposti, mbona haweki na vitu kama hivyo. Na pia vile vile hata kwenye Insta story yake hakuweza kuposti chochote kuhusiana na Diamond kwa siku ya jana. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi hayuko kwenye mazingira mazuri na WCB kwa ujumla, kwa sababu kama ameshindwa kumpost Diamond kwa jana, basi it means kwamba kwa wengine pia haitowezekana. Japo Harmonize alikuwa anafanya hivyo before, kwamba alikuwa anawaposti WCB anaposti ngoma ambazo zinatoka mpya, lakini wao walikuwa hawarudishi ile thamani ya upendo ambao yeye anawapa. Kwa hiyo Harmonize ndo kama hivyo anaendelea kufanya ya kwake, na pia ameweza kuposti gari ambayo iko tayari, gari hiyo ambayo ni ya Konde Boy Mgahawa, ambayo iko tayari kabisa kwa ajili ya kutoa chakula msaada kwa watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo aliposti pia hiyo video jana. Kwa hiyo hakuna dalili yoyote ya yeye kuweza kumpost Diamond, kumuwish birthday wala kumpa hongera ya kupata mtoto mwingine. So huenda ikawa ndo limepamba moto sasa, kwamba ndo tunaona sasa kwamba wawili hawa wameanza ushindani, lakini pia beef ndo inazidi kukuzwa kwa sababu vitu vidogo vidogo hivi vinashindwa kuwarudisha wao kuwa na ukaribu ule ambao walikuwa nao zamani. So hiyo ndio story ambayo nimekuletea time hizi hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media kwa ajili ya story nyingi na updates nyingi nyingi zaidi.